Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Penzi limesharudi kweli kweli, lakini hapa Uncle Shamte ameshambuliwa vikali. Uncle Shamte ametukanwa sana baada ya hii video ambayo imeweza kupostiwa na Mama Dangote wakiwa shambani, mke na mme wakiwa shambani huko Kigoma. Manake wamewekeza pote pote. Ni Dar es Salaam lakini pia na Kigoma hawakusahau kwao, na Mama Dangote akasema kwamba okay, acha tukawekeze pia huko Kigoma. Wakaenda kununua mashamba, wakanunua manini, na sasa hivi kilimo kinaendelea kama kawaida. Mama Dangote ameweza kuposti video hiyo, lakini mwisho wa siku Uncle Shamte amekuwa ni mtu ambaye anatukanwa sana, si mara moja. Unajua mwanzoni kabisa kipindi Uncle Shamte anaanza kuonekana kwa Mama Dangote walikuwa wanasema kwamba ni mdogo, ni mtoto mdogo, lakini Uncle Shamte ni mkubwa sana. Sema tu watu hawajui. Uncle Shamte ni mkubwa sana. Sema tu ni watu wa mjini, watu ambao wanajitunza, watu ambao wanakula vizuri, lakini pia anafanya mazoezi sana. Ni mtu wa mpira huyu. Uncle Shamte anacheza mpira balaa. So watu wanamuonaga ni mtu ambaye ni mdogo kwa Mama Dangote, ila age imeenda. Sema tu Mama Dangote maisha ya kipindi hicho, like kama Diamond asingekuwa na pesa, Mama Dangote angekuwa anaonekana ni mzee sana. Umri wake, huenda sura yake ilibadilika kulingana na pesa ambazo alianza kuzimiliki. Sasa hebu tuangalie kwanza video tuone pia kinachoendelea, walichokisema walimwengu baada ya video kuwa imepostiwa na Mama Dangote.
Shambani.
Umesweti
Si nimechemsha damu mwili.
sasa umeroa.
Asante. Mwenzako ndani. Mazao bora shambani. Jamaa twendeni shamba. Hapo bwana tuna migomba. Alhamdulillah. Kuna bamia imepandwa. Ule mbegu ya mchicha juzi umepanda?
Eh, akia Mungu nimemwaga kote,
Kweli? Umepanda wapi? Tumenunua pale Oysterbay.
nimemwaga ndani.
Oysterbay Police ndio ilikonunuliwa shilingi hizo 5,000. Tunakula mchicha, mchicha bwasi, mnaujua? Mnaufahamu? Niko na kiboko yangu hapa. Yaani hichi kilomolomo changu chote nikitaka kunenepa niwe karibu yake. Nikitaka kuonekana kama babu, babu kabisa, yani mzee aliyepitiliza miaka kama si 80, nikae naye mbali.
Ukitaka nini?
Nataka nini?
Kiboko yako.
Ndio kiboko yangu kweli.
Ukitaka uonekane
Yaani nikitaka kuonekana kizee, kibabu kilichokosa maisha, kisichojitambua, nikae huko mbali.
mbali, ukikaa karibu
Yaani nikikaa karibu naye ndo kama hivi mashati yananibana. Hii shati ilikuwa kubwa kabisa.
kitambi shati kimetoka. Chezea Kigoma wewe, unaambiwa mwisho wa reli.
Jamani, mkiambiwa kweli mwisho wa reli, msimulia mvua imemnyea, mimi nimeyaona, na hapa ndio mwisho wangu mimi.
Bado
Bora nilime tu, na nikifika Kigoma naenda kuvua hadi migebuka. Huku nalima na nikifika Kigoma naenda kuvua.
kuvua dagaa utatisha, inabidi utafutie boti Kigoma.
Bwana Bukuku naja
Akutafutie boti.
amtafutie boti. Sina ujanja kwa dada yako, sijiwezi. Yaani shai kusikia mtu kazama, kialaza hichi kikazama, vikabakia nyayo. Watu vuta, toa nyayo, toa na wewe. Wewe mwanamke anakupenda ni. Sijawahi.
Kweli.
Hatari sana. Sijawahi kupenda kwa kiasi hiki, yani haina kilo, haihesabiki, haina namba, yani tu unajikuta wewe unapenda tu.
Kwenda kubaya.
Unaporomoka.
Ndugu yangu. Mbona ukawa kama mzee wa Ujwang. Na zile kofia zangu ninazovaaga. Makila kofia nikivaa naona kama inazidi kuingia kwenye kipara. Kumbe mpaka nije huku. Unaona zinavyonibana sasa. Nikitoa alama. Kumbe nifanya nini? Si mtoto mimi wa mwanamke mwenzio lakini.
Jiulize ulikotoka.
Kama kuangalia Mama Dangote kaja akasema kwamba Kigoma. Huyo hapo haja kwamba wewe mwanaume mzima unalelewa kama bahasha bwana, wakati kazi yako ya udalali iko freshi. Kubali kufanya kazi ya udalali, sio kulelewa na mwanamke. Wasema jipige dole dash dash. Wasi kwamba alafu watuambie, wasi kwamba kama hadi umejua kazi yake uko freshi. Wasema tena huyu analelewa, mwacheni alelewe, hata kama analelewa ni yeye, mwacheni alelewe, kwani anakuhusu nini wewe? Sio wa kiume wewe, wewe ama nimeona makosa. Wasi kwamba sema mzee anajua sana tamthilia ya Mawio, yaani anacheza na biti na sasa hivi anaishi vizuri kwa sababu amekubali kujishusha kwa Mama Dangote. Wabongo wana roho mbaya sana, kama Mavi akifanya udalali kafulia, akiwa karibu na mke wake analelewa, mtakufa mdomo wazi. Mwacheni alelewe, kama analelewa ni yeye, kila mmoja ana maisha yake. Wasema mzee anachezaga katikati, kwamba kuna kipindi ambacho alikuwa busy na udalali, alikuwa busy na kutengeneza ma swimming, watu wakasema kwamba Mama Dangote amemwacha. Sasa hivi amejiweka karibu na Mama Dangote, wanasema kwamba analelewa. Sasa mzee akimbilie wapi? Mapenzi yapo, wanapendana jamani, acheni wivu. Wasema mlima wenyewe mpaka raha migombani. Mashallah, mmependeza Mama Dangote, msije kuachana tena. Wasema anko analelewa bana, anko anatunzwa, kazi yake yeye ni kuhakikisha anamfurahisha Mama Dangote tu na si kingine. Yani mama afurahie, mama enjoy, yani hicho ndo furaha au hicho ndo kitu kinachotakiwa akifanye huyu mzee, vinginevyo atafukuzwa muda si mrefu. Yani kazi yake yeye ahakikishe mama anapata furaha, vinginevyo atafukuzwa haraka na iwezekanavyo. Ni fikra za watu wanasema hivyo, lakini si kweli. Wanasema kwamba hivi kabisa mimi nilelewe na mwanamke, labda kizazi hiki kipotee, ila haiwezekani daima. Asilimia kubwa wanao comment hapa wengi ni mashoga. Wanaomba kulelewa kwa sababu wanashindwa kufanya kazi zao kwa mikono yao. Wanachoona wenyewe kulelewa ni bora kuliko kufanya kazi. Mimi siwezi kabisa, niwaambie tu ukweli. Kwa sababu mama kimbia, hafai kabisa huyo, eti tuna migomba. Wasema siwezi kusema vibaya Mama Dangote kama mama yangu, yaani walingana mamangu mzazi. Mungu awalinde wote, hata kama analelewa Uncle Shamte ni yeye, hemu waacheni watu waishi maisha yao. Wasema kwamba una migomba basi ni yako. Wasema kwamba buzebazeba ya sasa sio kama ya zamani, buzebazeba ya leo imesonga mbele. Nadhani mnakumbuka hiyo mistari ya Diamond kwenye wimbo wa Kigoma. Mbona sasa mnalima peupe jamani? Wasema kwamba sasa ndio ulime umevaa raba jamani, Uncle Shamte. Bibi ungembeba na ajiji, maana anapenda kilimo yule mtoto wa Esma, anapenda kweli kweli. Wasema kwamba tulihamwe mama watu. Bisandro anakupenda mwezio, Allah akuhifadhi mama. Mama Dangote kwenye ubora wake. Wasema hongera sana, mwisho wa leli na wapendeni sana Mama Dangote. Angekuwa sio mama wa star usingesifia hivyo. Halafu wewe mtu mzima usimalize maneno mtu mwenyewe Mama Mondi. Haya, ngoja tuone, ila dua ni muhimu, endelea kuomba maana unaweza kaachwa muda wowote. Baada jamani, anafaidi mema ya mtoto yeye, amepambana mtoto na sasa ni muda wa kuenjoy tu.
Ujue kwenye mawio unatisha sana, mtu asiyekujua anaweza kukuogopa kabisa. Kwa mama, ni kweli ulilima wewe au pembeni ya kamera ndio kuna kameramani? Basi kwamba mwongo huyu alishawahi kuwa na mama mmoja hivi mtu mzima, alikuwa anafanya kazi bank huyo mama kabla hajaja kwa huyu mama Dangote. Sasa kilichomkuta anajuta, ndio kazi yake yeye kulelewa tu. Uncle Shamte anajulikana sana, ndio pigo zake za kulelewa. Sasa mama tumsaini Uncle Shamte achukue nafasi ya Mbosso. Mama Kigoma sehemu gani na kuja kusalimia? Mimi nipo hapa Kigoma. Unasema kama kipenzi cha Tanzania mama Dangote. Wewe anasema kwamba bi mkubwa uko vizuri kweli kweli. Unasema kwamba mamangu nakupenda sana mama Dangote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio kutana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyo kwa subscribe, baada tokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you, wasosime. Ciao.